Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kaifa halukum?
Alhamdulillah bikhair Sheikh.
Tayeb, dakika moja tu kidogo inshallah. Na mheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa Uislamu, mafundisho na ibada, wapenzi wa siyamu Ramadhani na zingine ambazo ni za sunna, wapenzi wa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillah alladhi kallafana wa amarana wa farada alayna bil faraid ni'matan wa fadlan minhu. Wa usalli wa usallim ala alhabibi alladhi tahammala عبئا عظيما مسؤولية كبرى، فقبل الرسالة الربانية ليكون من الهادين، صلاة وسلاما عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين المطهرين وأصحابه الكرام المخلصين المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Yeye kila mara tunaelekeza tahmidi zote, shukrani kwa kutuongoa, kutuweka katika njia iliyonyooka, njia ya Uislamu, amani ya moyo, amani ya mwili, amani ya kila kiumbe. Na tusingeongoka kama yeye asingetaka tuongoke. Rahma na amani zimwendee kiongozi wetu mteule aliyeteuliwa na Allah tabaraka wa taala, na akamteua kumbebesha mzigo mzito, ujumbe wa Uislamu. Rehema hizo na amani vile vile ziwaendee familia yake takatifu na masahaba wake, wanamume kwa wanawake, vijana kwa wazee, waliojitolea kwa nguvu na mali na akili zao kwa ajili ya kuupokea Uislamu na kuusambaza hadi kutufikia sisi pale tulipo. Hizo ni fadhila pia zinaofuata hadi siku ya Kiyama, kwa kuwa mtenda wema, wema unamfata siku ya Kiyama hadi siku ya Kiyama, ikiwa aliutenda hakumshirikisha Allah tabaraka wa taala, kafanya kwa mapenzi na ikhlasi na ukweli kwa ajili ya Allah, kumfurahisha Allah peke yake, akitenda kizuri japo sawa na mchele, punja moja ya mchele au punja ya mtama, basi faman yamal mithqala dharratin khairan yarah, atakayefanya wema uzuri japo kidogo kama mchele atauona siku ya Kiyama. Waman yamal mithqala dharratin sharran yarah, na hivyo hivyo atakayetenda mabaya japo sawa na mchele, akifa bila kutubu kuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha wa kweli, basi yaum alqiyamati pia ataukuta. Kwa hiyo wale wametenda wema kwa mali zao, wake zao, wabinti zao, dada zao, mama zao, wote wameshirikiana katika kuuendesha Uislamu mpaka leo umeenea nyumba nyingi sana katika nyumba za wanadamu hapa duniani. Lazima kila mara tukiwataja tunasema radhiyallahu anhum, Allah aliwafurahia, Allah naye akawafurahia waja wake. Kwa hiyo rehema hizo na amani ziendelee kuwafikia na wale wote toka ule wakati mpaka siku ya Kiyama watakaojitahidi na wao. Sio tu wamepata Uislamu basi, walioniletea Allah wajalie kila la kheri, mimi siendelezi. Kukataa kuendeleza Uislamu pale ulipo, umekuwa adui wa Allah tabaraka wa taala. Halafu sio adui wa Allah peke yake, sababu Allah ameamrisha dini hii, asema ni ya kwake, tuisomeshe, tuitie katika matendo. Halafu mtu anafanya kama vile hatokufa, anaishi anavyotaka, mema anapitua, maovu anapitua, na hakuumbiwa kutenda yale anataka yeye, aliumbiwa na Allah kutenda yale Allah alitaka. Kwa hiyo rehma na amani ziwaendee hao wote, na sisi tunamwomba Allah tujalie tuwe katika hao duniani rehma na amani, kaburini rehma na amani, na siku ya kufufuka rehma na amani. Amin ya rabbal alamin. Waheshimiwa wapendwa, leo ni siku ya tatu, tunazungumzia Ramadhani, namna gani tunafaa kuikaribisha na kuipokea hii swaumu au siyamu. Tunarudi kukumbusha kuwa ni amri ya Allah kufunga siku 29 au 30. Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam naye akatuwekea wazi, akachambua zaidi, akafundisha zaidi namna gani. Lakini kuna baadhi ya watu wanafanya makosa sana katika, sisemi kama ni makosa ya ujinga, hapana. Wanataka waonyeshe watu kwamba wanapenda sana Uislamu kuliko sheria za Allah, kuliko sheria na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hayo sio mapenzi, huko ni kupita pembeni kabisa. Ndio sababu kila mara tukipata hadithi mbovu haikuswihi, haikutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, tunawarudishia habari zao. Na dini si yake, sio ya mtu hii. Tunataka kufurahishana sisi kwa sisi, hapana. Ni dini ya Allah jalla jalalu.
Na mipaka yetu inaanzia na inaishia pale kwenye Qur'ani tukufu, inaanzia na pale kwenye hadithi na suna zinazozungumza dini kwa jumla sahihi, hadithi safi, hadithi za ukweli, hapana hadithi za kutafuta tafuta kufurahisha watu au kuwatia watu moyo motisha wakidai kwamba wanampenda Allah na Mtume sallam. Hayo ni makosa, na ndio sababu watu hawa wakiitwa watu wa bid'a, wa uzushi, wanaiteni tunavyotaka, lakini wanaigiza mambo ya Kiyahudi na Kinaswara kule, waligeuza geuza mambo ambayo Allah hakuwalazimisha. Wanamume na wanawake wanasema hawataki kuoa au kuolewa. Nani aliwaambia hayo? Hamna hata ndani ya Biblia, hamna ndani ya Taurati wala ndani ya Zaburi, hamna. Kwa hiyo wakadai kwamba wanataka kujikabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala 100%. Sivyo. Allah alituumba sisi tunazaana, sio kama malaika. Na hivi hivi katika habari hii ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna watu walitengeneza hadithi wakasema, Mtume alisema, Mtume sijui mwezi wa Ramadhani, matamko ambayo hakuyatamka. Sisi tunazungumza yale Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamka. Na hivyo hivyo ibada zote mpaka hija, hakuna kuleta leta ujanja katika ibada, vile vile mafundisho nataka. Jana tumezungumza kidogo jina la Ramadhani. Watu walifikiri wakaangalia Ramadhani wakasema wacha wajaribu. Mimi binafsi yangu sijaona hadithi, sisemi kama hakuna, la, nasema sijaona, sijasoma inayotufasiria Ramadhani ni maana yake gani. Ni jitihada za watu tu. Na tukazungumza fadhila kidogo, kwa sababu muda haututoshe na mada ni kubwa. Fadhila ni nini? Ni mambo mazuri yalipatikana wakati siamu ya mwezi wa Ramadhani ilipolazimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi tukasema siamu yenyewe, kufunga siamu inamsaidia mtu mambo mengi sana, yani neema nyingi sana mtu anazipata. Lakini hapa kuna siamu namna mbili. Kuna siamun shar'iyun na siamu isiyokuwa ya sheria, ghairu shar'i. Siamu tunayoizungumza sisi hapa ikiwa ni faradhi hii ya siku 29 au 30 na zile suna zake zote tunazozijua ni za sheria ya Uislamu. Sheria zinaruhusiwa kuanzia kwenye siamu ya faradhi. Atakayepinga anatoka nje ya Uislamu. Atakayekuwa mvivu, mimi ni Muislamu lakini naona sijui wengine analeta sijui maradhi yale na maradhi yale na nini, kama si ukweli, Allah anamuona, Allah atamhukumu mwenyewe. Na zile zingine za suna zile ni kwa kutaka kuzidisha mapambo mazuri kwenye hii faradhi, inatanguliwa na suna nyingi na baada yake sitati Shawali na suna zingine nyingi. Kwa hiyo ugeni wake tulisema kwamba unakuja kutusaidia sisi kurudisha tena kaimani kalikuwa kameshuka siku hizi 29 30 zikapandisha tena kale kaimani kale. Na wengine wanaogopa ogopa kubakia na vimada, zina, wizi, uongo na nini. Yani mwezi utukufu wake mgeni huyu anakuwa kama mwalimu wetu, mlezi wetu sote. Ambaye ana imani nzuri, imani inaongezeka; ambaye imeshuka, imani inapanda. Tatizo ni baada ya Ramadhani na kabla ya Ramadhani. Kwa hiyo imani Ramadhani ni siamu iliyokuwa ya sheria, na zile zisizokuwa za kisheria ni kama zile za kipagani. Wahindi wana siamu zao, Wakristo wana siamu zao, Wayahudi wana siamu zao, Wabuda wana siamu zao. Watu wameamua tu hizi siamu hizi ni haramu kwa sababu hazina ushahidi. Lakini kuna siamu isiyokuwa ya kisheria, lakini inamsaidia mtu kupata afya nzuri. Kutokula sana na kunywa sana kunamfanya mtu apate afya njema, kama tulivyotoa mfano tukasema mpaka siku hizi madoktazi wengi wanasifu siamu, wanasema kufunga saumu kunamsaidia mtu kupata afya njema kabisa. Sasa sisi hatuhitaji mpaka hawa waje kuzigundua hizo habari. Sisi tunazo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, tunazo kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa ana practice, yani anatia katika matendo zile amri za Allah jalla jalalu. Kwa hiyo tusisubiri katika kuzitimiza ibada zetu, hasa hasa nguzo zetu za Uislamu tano, nguzo za Uislamu tano. Tusisubiri sijui kuna wazungu, kuna Waafrika, Wahindi watafanya utafiti ndio watuonyeshe kwamba fadhila na ubora wa mambo, wa ibada wa mambo fulani, kuswali swala tano zimegunduliwa kiudokta, kiutabibu, kisayansi, faida zake ni ajabu sana. Kurukuu na kusujudu na kuinuka, hatuna shida sisi, lakini ni ziada ya maarifa, ziada ya ilmu zinatupa kujivuna, tunajiona. Nyinyi si tulikuwa tukuambieni nyinyi mtoe shahada, muswali, mfunge, mtapata afya, mtapata hivi, mtapata neema nyingi na kila kitu, hamtaki. Sasa kuna wale ambao Allah alisema katika Qur'ani huwa hawasikii, hawaelewi mpaka waonyeshwe na Allah maajabu. Akasema Allah billahi minash rajim, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Aya nzuri sana hii. Aya hii huwa inanikosha moyo sana. Hao wasiotaka kuamini, wapo wanaoamini ovyo ovyo, miungu mingi, wa Mungu watatu, wanne, watano, 10, mamia. Wapo wasiotaka kabisa, hatutaki Mungu, hatutaki Mungu. Haya, na wapo wale wanaoamini na shaka shaka. Hawa wanaitwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anambia tutawaonyesha ayati zetu, ayati, alama, miujiza yetu, maajabu yetu, nguvu zetu za upangaji, za uumbaji, yani katika anga cosmos, yani ukianzia kwenye ardhi yako na ukaenda mpaka kwenye sayari zingine, jua, mwezi na nyota mbalimbali tunazozijua na tusizojua, zote hizi. Na vile vile tukijichukua sisi kama wanadamu, tujijungue, tujichuje, tujiweke kwenye vioo vya utafiti, vya teknolojia, vya sayansi. Tuko kiumbe, mwanadamu ni kiumbe cha ajabu kabisa, na vile vile viumbe vingine pia. Hapa ndipo tunaona kwamba siamu yetu ya hii ya faradhi ni baada ya kuwa wanadamu hawawezi wakati mwingine kufanya kwa kujitolea wao wenyewe, kwa kupenda wenyewe, mpaka walazimishwe. Hukufanya utapata adhabu. Kwa hiyo mtu anakuwa wakati mwingine analazimika, lakini imani ikiwepo, mtu anaona raha, halazimiki. Tutawaonyesha maajabu yetu. Ayati, aya ziko aina mbili. Ukisikia aya, aya ima ni muujiza au aya ni hizi kauli za Allah tabaraka wa taala, naye akaziita ayatina, aya zetu, maneno yetu ni aya zetu, ni maajabu yetu. Na hivyo nilivyoviumba pembeni yako wewe mwanadamu, na wewe ukiwemo, ulivyoumbwa ni maajabu yangu, miujiza yangu. Huwezi kufahamu, hutofahamu hata ukisoma ukapindukia, ukawa na mamashine ya ajabu na vipimo vya ajabu. Wama utitu min alilmi illa qalila, hamkupewa ilmu ila kidogo sana. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kama Waislamu tufunge kwa kuwa tutapungukiwa na makolesterol. Tukifunga tutapungukiwa na mpigo wa damu, yani inakwenda inaleta ma blood pressure, AVC, yani aksidenti za ubongo, wengine wanaugua magonjwa mengi mengi sana. Muislamu mzuri mwenye kuwa na saumu zake za Ramadhani na zile za suna hawagi na matatizo. Visukari hivi vinapatikana kwa kula sana, kunywa sana. Kwa hiyo tukasema hizi zote ni moja katika fadhila za Uislamu. Kwa hiyo Uislamu umetupa siamu na wanadamu wakafanya saumu zao. Ndio maana kuna aina mbili za saumu. Sisi hapa tunafuata nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tumekulazimisheni kufunga kama tulivyowalazimisha walipita kabla yenu Mayahudi na Manasara na kadhalika, ili muwe wacha Mungu. Ndio makusudi makubwa, sio kupata afya tu, sio kujuana na watu, kusaidiana na watu, kushirikiana na watu peke yake. Takwa, ile takwa, ule ucha Mungu unakufanya wewe, unakusaidia uwe mwema katika kila habari, kila jambo, popote utakapokuwa, ittaqillah haithuma kunta, popote utakapokuwa. Alafu akili zako kila mara zinakuwa katika laini nzuri. Ukiwa mtu wa siamu hutokuwa na wazawaza ovyo ovyo, laini yako ni Jumatatu imefika, Alhamisi imekuja, siku za Beidha zimekuja, Arafa imekuja, Ashura imekuja, sijui nini. Yani hata ukitaka mwenye funga tu siku moja, mimi naamua tu, utapata thawabu pia za kuridhisha duniani, utapata neema na akhera utapata neema zisizokuwa na mfano. Kwa hiyo taarifu ya siamu sasa napita tu mbio mbio kwa sababu mengi mulishayasikia. Tumezungumza siku ile ya kwanza juzi. Sina mapya kulingana na mafundisho ya siamu, lakini kama Allah atanijalia neno ambalo hujawahi kulisikia popote, hiyo ni fadlu min Allah, rahma, furaha, neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huenda kwa wengine vile vile kasikia kila siku maajabu yamo ndani ya mwanadamu, anajaliwa, anapewa ufunuo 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 zaidi, kwa sababu ya juhudi za kufikiria. Angalia vile Allah alivyopanga maneno yake, Qur'ani yake, kitabu kidogo kwa maandishi, lakini kitabu kinaweza kujaza ulimwengu mzima tafsiri na wala tusimalizi, kwa sababu hiki kitabu ni cha kumalizikia akhera. Kabla yetu miaka 1400 na zaidi, na baada yetu hatujui kiyama kimebakiza siku ngapi, hadi siku mia ataamua Allah subhanahu wa ta'ala kuleta amri, Qur'ani rudi kwangu, yurfa, inainuliwa. Mtu alikuwa amehifadhi juzu zote zinafutika pap, kama vile mtu anafuta ubao.
Ukienda kuchukua musahafu wako juu, unataka kujikumbusha kidogo kusoma Qur'an, hamna herufi hata moja, hamna, zimeshaondolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yake ni matakatifu, hayawezi kubaki hapa katika hali za uchafu uchafu za watu. Akhiri zamani ni time mbaya sana, time chafu sana. Tusiombi jamani. Hivi hivi tu tunakwenda pole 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 pole, watu wote wanalaumu, watu wote wanahangaika, watu wote hawaelewani, vitu vyote vinasambaratika hivi hivi tu, ndo bado watu wanaelewalewa tu, kama bado kiyama chenyewe. Tunaomba Allah tabaraka wa taala atufishe kabla ya kiyama bana, au hizo alama kubwa kubwa. Sasa maulama wetu wakasema kwamba mimi nimeongeza ongeza kidogo kwa sababu unajua ulimwengu wetu wa leo tunafaa kuutambua ili tuangalie zile ilmu za wazee wetu huko walikuwa hawajafanikiwa na Allah tabaraka wa taala, kama tunavyosema kila siku, walamma yaatihim taawiluhu, taawil, tafsir, bayani ya aya za Qur'ani bado zinaendelea kufanya kazi na zinakubaliana na taimu wakati wote, karne yote na generation zozote zile. Walivyokuwa na miaka 200 300 ngapi huku nyuma, walikuwa hawajawa na vyombo vya teknolojia vya kuwaonyesha zaidi fahamu ya mambo ambayo wakati wao hawakuwa nayo. Sawa. Mfano, baada ya vyombo vingi kuonyesha kwamba siamu inaleta afya na hata wasio Kiislamu wanapata faida, inabidi tu tukisema al-imsaku walimtinau an shay'in ma'lumin fi waqtin ma'lumin lisababin ma'lum. Hii ibara inatoka kwa ulama. Taarifu siyami alislami, wanaandika kabisa ashari, sio maneno yangu Mimi naleta tu hapa. Asiyamu katika lugha ya Kiarabu wanasema lughatan al-imsaku ni kusimamisha, kustop, kujizuia. Walimtinau kujikataza, an shay'in, kwa chochote kile, unajikataza chochote kile maalum kinachojulikana. Siyamu hutojiharamishia wala kujikataza yale yasiyokuwepo, yasiyojulikana. Moja. Pili, fi waktin maalum, katika wakati maalum. Ikiwa ni faradhi kama hivi, ndio tunaikaribisha Ramadhani, mwezi wa neema zote. Usisemi tu mwezi wa tauba tu au mwezi wa ukarimu tu, ukasema mwezi wa afya tu, huo mwezi wa mapenzi tu, mwezi wa kushirikiana tu, mwezi wa sadaka tu, mwezi wa uchamungu tu, mwezi wa neema. Hebu chukua tu neno limoja, neema tupu. Ramadhani ni kheri tupu. Kwa hiyo fi wakati maalum, baada ya Shawali kuna kuja Dhul Qa'da, mwezi wa tatu, Dhul Hijja, mwezi kwa lugha zetu, lakini tushazoezana hapa lugha nzuri, Kiswahili sanifu chenye sarafu chenye drama nzuri, wakwambia mfunguo. Maanake hivi tunakaribia kufunga, si ndio? Wanasema funga au siamu kwa Kiarabu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, na huu mwezi umejaliwa na Allah kuwa mtukufu baada ya Uislamu. Kabla ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani, haukuwa na sifa hii ya utukufu. Utakuwa utukufu na wakati Alkaaba ilikuwa imejaa masanamu 360 bwana. Vipi? Vipi mwezi itakuwa mitukufu na wakati hakuna watukufu bwana? Sisi tuna represent yani utukufu wa Uislamu. Ni sisi wanadamu ndio tuna Tunaubainisha na tunautia katika maneno na matendo. Tumswali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Naam, tunakwenda vizuri hapa waheshimiwa wapendwa, tunakwenda vizuri.
Naam, alhamdulillah, alhamdulillah ustaz.
Allah abarik. Sasa tunaendelea neno la tatu hapa, kujizuia na mambo maalum. Hautajizuia kuvuta pumzi eh? Tena usijizuii kumeza mate yako, kwa sababu tulikuwa tunafundishwa tungali watoto wadogo, saumu nzuri ni ile na mkung'uta kabisa yule swaimu, yule mwenye kufunga mpaka na mate asimezi. Watu walikuwa wanatema tema tu, kumbe hamna jamani. Unajua karne zinavyosogea tunapata kidogo funguo, ufunuo, mashallah. Sasa leo ukimwambia yule aliyefundisha msimezi mate, bwana haijakatazwa, atakuwa mbishi sijui. Naam. Kwa hiyo wakati maalum kuanzia wakati wa kula daku, adhana ya kuswali ikitoka Allahu Akbar, stop kila kinachoweza kuingia mwilini. Stop mke na mume, stop haramu zote. Ndio imtinaa ya sasa. Sasa wale wakaidi wale wasiojikataza kwa imani na matendo mazuri wanakatazwa. Kama kuna nchi ya Kiislamu inaweka polisi kona zote, hakuna kufungua restaurant, hakuna unaweza kununua dukani ukaenda kupika, lakini hapana kufungua restaurant, utawavutia watu wewe. Unajua vikaango vinavyovutia watu. Kuna watu kwa njaa waliwahi kupata harufu ya kitoweo kinakaangwa kwa jirani. Lakini hizi ni habari za mtaani. Eti akasonga ugali akala ugali kwa harufu ya nyama au mboga, harufu inatoka kwa jirani kule. Sasa kuna watu hawawezi kujizuia, hiyo viongozi wanalazimika kusaidia watu. Nchi zingine na baa zinafungwa kwa sababu kumbe Waislamu wengi, Waislamu wengi walevi. Si tumewagundua kwetu kule nyumbani, wanatuambia wale wenzetu wasiokuwa Waislamu, kumbe mwezi wa Ramadhani mwezi wa ajabu sana. Sisi tumefunga kwanza baa zetu. Kwani wateja wetu wengi Waislamu. La hawla wala quwwata illa billah. Illa bihablin min Allah wa hablin min an-nas. Mayahudi, Manaswara, wasiokuwa na dini, watu wote wahuni, wanapofanya uhuni na Waislamu wakawemo, hatari sana, hatari. Muislamu ni mtu wa kupeleka khair, ama mageuzi, revolution kutoka katika ujinga kwenda katika ilmu, kutoka katika madhambi kwenda katika thawabu. Naam, ulama wetu wanatuambia baada ya wakati maalum mpaka wakati wa jua kuzama, pale unafunguliwa, yani unafunguliwa. Fungua sasa, lakini usifungue haramu. Hakuna kufungua haramu. Haramu inafungwa mpaka kufa kwako. Haramu ni haramu, haina wakati itafunguliwa, isafungwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hurrimat alaikum kadha wa kadha wa kadha kadha, mmeharamishwa haya na haya. Hebu zichunguzeni tu aya zinazosema mambo haya ni haram, na mwende katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na suna zake, haya ni haram. Hapo tunafunga, tunasaumu kabisa ya hizi haramu zote. Watu wanadhani saumu ni kuacha kunywa tu na kula, au mke na mume, na kuangalia ushoti, ushenzi.
Sijui kama TikTok au sijui zile nini Instagramu na nini zilizokuwa na picha mbaya mbaya, nazo pia zitakosa wateja mwezi huu au vipi? Tunawaomba Waislamu msi wateja wabaya, msi wateja wa TikTok mwezi wa Ramadhani katika upande mbaya. Mkipata dawa okay, manake hizi nini zimekuwa kama vile hii mitandao imekuwa kama visu vinavyopiga ncha mbili, huku kimenolewa na upande wa pili kimenolewa. Ukipiga hivi unakata, au khinjar, kile kisu alichopigwa Umar radhiallahu anhu na yule bwana Abu Lu'lu al-Majusi yule, alikuwa amekichonga, akishika katikati, akipiga hivi anaumiza, akipiga mbele anaumiza, akipiga kushoto anaumiza, kulia anaumiza, kote kimechongeka, huku kimechongeka na kimechongeka, kisha kinawekwa sumu, watu wanakufa ovyo ovyo. Sasa wakati huu wa Ramadhani na bila Ramadhani, Muislamu hajui atakufa saa ngapi, hajui atakufa saa ngapi, atakufa vipi, atafia wapi. Ameshapata habari za moto wa Jahannam na pepo. Yani ni kukosa imani, ni kukosa yakini, ni kukosa nini mpaka watu wanaambiwa waambiwe waambiwe waambiwe. Waislamu ndio wengi sana katika mambo ya haramu mengi. Waislamu hatusemi waumini. Muumini amepiga hatua kidogo, japo anaweza kukwaa, lakini haanguki moja kwa moja kifudifudi. Kwa hiyo sawa, ulama wanasema je, lisababin maalum, pia baada ya kwamba ni mambo maalum kwa wakati maalumu na kwa sababu maalum. Sababu kubwa aya imeshamaliza, laalakum tattaquna. Na mimi nikifikiri katika kuzitizama nini lugha za Kiarabu, kutizama lugha ya Kiarabu au lugha zote zile wanaita sab'u lughati au qiraati sab'a, lugha saba za mashuhuri za Kiarabu ambazo zimejenga Qur'ani. Na vile vile ukisikia maana ya laalla katika nafasi fulani unakuta ni huenda. Sasa mambo yakimhusu mwanadamu kwa mwanadamu, au mwanadamu hana uhakika wote, hii laala inatumika kweli hadi kupatikane habari au kitendo kinyume na laala, huenda. Ama Allah akisema laala, si kwake yeye, ni jinsi gani sisi tunavyoifahamu laala, lakini kwa maana ya Allah si huenda, bali Allah anajua kwamba huyu akifanya hivi atakuwa hivi na yule akiacha hatokuwa mcha Mungu. Kwa hiyo watakaofunga wote kwa nia ya kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujipa mwenyewe nafasi nzuri minal muqarrabina, katika watu watakuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Unaamrisha mme wako, mke wako, mtoto azoee. Hizi ni laini za kwenda peponi. Lazima kuzitimiza. Kwa hiyo mtu hana wasiwasi, kwa sababu kubwa ni ucha Mungu, ndio makusudi makubwa ya Uislamu wote. La ilaha illallah ni kwa ajili ya yeye peke yake Allah tabaraka wa taala. As-salatu lillahi, salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Mtume sasa ameamrishwa aseme hivyo na atuambie sisi, qul inna salati wa nusuki, sema sala ninazozisali na nusuki, kuchinja kwangu na kutenda mema na nini wa mahyaya, na uhai wangu wote kuanzia siku niliumbwa nimezaliwa mpaka siku nitakufa, wa mamati, na kufa kwangu, vyote ni haki za Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya anavyotaka. Naam, la sharika la, katika yote hayo usilete ushirikina hapa. La sharika la, usilete mambo ya uchawi, shiriki, nini, ujinga wa shaitani tu yani.
Kisha anaambiwa Mtume salama, waambie kwamba wabidhalika umirtu, haya si yangu mimi, hii siamu si ya Mtume salama bwana. Mtume salama ana execute, anafanya execution, ana execute, yani anatia katika matendo amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata akiwa hakuleta faradhi akaleta na yeye mapendekezo yake, hawezi kumsingizia Allah tabaraka wa taala. Lazima mapendekezo yake, hadithi zake, kauli zake, maneno yake, matendo yake, suna zake, tuko kwenye lillahi rabbil alamin. Hakuna kuleta mdhaa hapa. Sasa wewe kama mimi tunadai nini? Tunajidai nini? Nitaswali siku nitafikisha miaka 40, siku nitakwenda nini, siku nitapata pesa, siku nitakwenda. Wewe umejiumba mpaka ujikadiria hayo. Jamani, nikisema sikwambieni nyinyi mlio na mimi hapa, nyinyi mko hapa mashaallah kupata ilmu. Nazungumzia wale watakaosikia kwa sababu hawapo hapa. Yani ni habari inatoka hapa inakwenda inapita hapo kwenu, lakini inaendelea. Kwa yule atakayejaliwa kuipata na ikamsaidia. Mimi napenda watu wote twende peponi, kama alivyokuwa anauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba wake, mnaridhia muwe nusu ya pepo? No, rab kwanza alianza robo. Akasema robo ya pepo umma wako safi. Akamwambia mnaona sasa tuongeze. Je, mkiwa nusu ya peponi huko peponi, yani watu wote toka Adamu mpaka wa mwisho, nyinyi mmekuwa wengi, majority peponi. Masahaba wanafurahi. Wengine walikuwa wakisikia habari kama hizi, tukitoa changamsha changamsha hivi waambia ya Rasulullah, niombee mimi niingie peponi bana. Anamwambia utaingia peponi bila kuchukua muda wa kufikiri, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kutokwa na neno lisilokuwa kweli. Naam, hiyo ni siamu katika lugha ya Kiarabu, maneno matatu. Sasa tukitafuta kusherehesha kidogo kisheria wanavyosema hapa wazee wetu, ataabudu shar'an, ataabudu lillahi ta'ala bil imsak. Ataabudu maana yake ni wewe kufanya ile somo yako, unaamka unakunywa maji, unakula nini sijui daku yako, sishibi na kutahadharisha ni msishibi daku. Watu wengi wanasema la, mpaka jioni itakuwa saa 12, toka saa 11 asubuhi, wacha nipakie. Hata upakie utaumia mwenyewe. Hii ni siri ya tumbo jamani. Tumbo halifurahi ukilipanua, yani ukijaza, linakuchukia kabisa wewe, maana linapata shida sana, halafu unakuwa mvivu mzembe sana, ibada shida, kufanya dhikri huwezi, na wakati mwingine kila kula zile daku za pilau pilau za mawali za maugali yamejaa tumbani, tumbo linafura, alafu baadaye inakuwa asubuhi mtu anatoa mbwebwe chafu chafu zinanuka, kwa sababu tumbo linakataa. Ulivyolipatia sivyo, lipatie kisuna uone, hutokuwa na mbwebwe chafu hata siku moja. Kisuna robo ya chakula, no, thuluth ya chakula, thuluth ya kinywaji na thuluth ya hewa. Sasa mtu anachukua na mahala pa hewa anafunga anakula mpaka. Oh, kwetu kuna watu wengine walikuwa wanakula mpaka eti wanawafagia. Sasa hizo unaona ni mind eh? Katika ile tulizungumza jana, juzi na jana kwamba Uislamu unatujenga kiimani, spirituality. Unaungana wewe moja kwa moja na mbingu, usiende kushoto na kulia, yani line yako iwe ni mbinguni tu. Juu yangu kuna yule aliyeniumba akanipa amri za kumtii na kumwabudu. Pili, kijamii, sio ule ushibe jirani yako au Muislamu mwenzako hana futari, hana daku. Bishua kama jirani yangu Muislamu mmechangia kidogo, Allah na vibariki. Tumesoma hapa kama Mtume sasa mara ngapi chakula kidogo anakisomea dua. Kuna watu wengine niliwahi kusikia hapa, sijui ni hapa kama ni sister au nani, anasema kuna wakati Mama zetu walikuwa wakipika wali, wanasema ana mkono wa kuvimbisha, na kilo moja inatosha watu 10 20. Na kuna wengine hawavimbishi, sijui hii ni siri ya Allah, lakini watu walipokuwa wanachunguzana ndio walifikia kuambiana hivyo, eti fulani anaivisha, na kuna wengine wanaunguza, kuna wengine wakipika vinafuba. Hii ni control ya mtu mwenyewe. Huenda mna hakika fulani, wallahu alam, kwa sababu watu pia, kuna watu wacha Mungu bana, kuna watu wa Allah tabaraka wa taala, wakiweka tu jiko vitu ndani ya sufuria au nini, bismillah, kwa yakini ya kwamba ya Allah, hii riziki yako ibariki, pale pale kweli Allah anabariki. Ni msidhani ataishia tu kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, watu 1000 wanakula vitu vidogo havimaliziki, glasi ya maziwa haishi. Kwa hiyo siamu Ramadhani ni siamu ya uchamungu. Wanasemaje wazee wetu hapa? Ataabudu lillahi taala, usifunge somo Ramadhani ili watu wakuseme wakusifu kwamba wewe umekuwa mtu wa somo somo, au hata siamu zingine zote za suna, kimya kabisa, kwa sababu ndio ibada ambayo waifanya, hakuna mja yeyote atajua kwamba wewe u katika relationship nzuri, relation nzuri na Allah tabaraka wa taala. Unaacha kula, unaacha kunywa, unaacha mambo kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Hakuna mtu anajua, hata siku za kawaida. Kama mtu akusema na akisema anaharibu somo. Ria, anataka watu wamsifu kwa wewe ni mtu wa somo somo. Bali siku ya Kiyama kuna mlango special unaitwa Rayani kwa ajili ya watu wa siamu zile Jumatatu na Alhamisi. Unashindiwa nini bwana? Hasa huku Ulaya tushakula tukachoka. Labda Afrika kule, unajua wakati mwingine kuna watu wanafanya siku mbili tatu hawajui lahmi, samaki ghali nini, pilau kazi kubwa kuipata mpaka aende harusini, au labda ya matanga matanga kule kwenye wangali wanafanya tanga tanga kule, huko sio mchezo. Kule akipata basi anaweza akala mpaka akapasua, kwa sababu hajui kama atarudi kupata tena hiki chakula siku gani. Lakini hapa Ulaya mashallah, labda kwa sababu ni vingi ndio maana watu wamekuwa na wao sugu. Waislamu wa Ulaya wengi sugu sugu sana, hawataki dini. Utamwambia nini? Na kadi akaenda ukutani kiingiza bana, karatasi zinamwagika bana, akaenda supermarket anajaza magala yake na nini, mpaka vingine vyakula vinatupwa vinaoza na nini. Yaumul qiyamati vile vyakula vitapiga kelele, ya Allah, alinunua huyu hakunila, akanimwaga, akanitupa, kanidharau, kanipuuza, na mimi nilikuwa ninahitajiwa na waja wengine ambao walikuwa wanakufa kwa njaa, hawakuwa wananipata niwape afya. Kama mtu hajaenda hospitali kuangalia wagonjwa wa aina zote, kila magonjwa wanaokula kupitia puani, kupitia manini manini mbalimbali, hawawezi tena kutafuna wala kumeza. Pengine imani zinafaa, zinaweza zikarudi tena, mtu akakaa chini akafikiri akarudi kwa Mola wake. Lakini nyoyo zetu zinakuwa ngumu kwa sababu ya upande wa mitandao tu, starehe starehe, kwenda tu katika mapati, kwenda vitu gani, vitu pombe. Watu siku hizi wanakuja na Coca-Cola, ukiangalia nje ni Coca-Cola, kumbe ndani ni mvinyo mwekundu. Watu Afrika walikuwa hawajaona hiyo, hawajasikia. Sasa sio kwamba tuwe malimbukeni, tuwe watu na msimamo wetu. Hakuna Allah yuko Afrika, Allah yuko hapa, popote pale. Naam, wanasema wazee wetu bil imsaki, kwanza mashuhuri ni ani taami, chakula, washarabi, kinywaji, waljimai, kuundama mke mme na nini, mapenzi yao huko kitandani nani, wal adwiya, tunaongeza al adwiya. Al adwiya nimeiweka mimi, alati taqta'u aljua, kuna dawa zina haribu siamu, saumu, zinakata njaa, zinakata kiu, kwa sababu zinaingia mwilini ndani.
Ama dawa kama ni za kupaka juu ya ngozi, sijui vitu kama hivyo, hapana kuchanga mambo. Au kama ni aina fulani za kumtibu mtu bila kuingia katika mwili wake na kuharibu maksudi ya kuwa na njaa na kiu na kadhalika. Sasa wakati wa zamani hakukuwa vipimo vya leo. Watu walikuwa wakiumwa wanaumwa tu moja kwa moja wanakufa au wanapona. Lakini leo watu wanapitisha vyakula puani, wengine wanapitisha vyakula katika mishipa, kwa njia ya maji. Kwa hiyo sharabu, taamu na sharabu na jimaa na al-adwiya allati taqta'u al-ju'a au tanzilu ila al-mi'da min tulu'i al-fajri ila ghurubi ash-shamsi. Shida ya pili ni hiyo hapa. Ukisikia ni lini tunafaa kuanza siyam na kumaliza, hebu nikuulizeni nyinyi watu wa Europe hapa, Sweden, Denmark, Norway kule Norvege, hivi ukiwa Dar es Salaam au ukiwa Burundi au Tanzania, Kenya, Uganda, wapi, saumu wakati wa kipwa, nasikia kule kwenye sasa ice kule juu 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 kabisa, miezi 6 mchana, miezi 6 siku. Utachukua hili tamko ulizungumze tu kwamba kwa kuanza alfajiri, adhana ya alfajiri mpaka magharibi tu, masaa mangapi? Sisi hapa tumesha kwenda, tunatoka sasa hivi katika winter, tunamaliza sasa hiver, tunatoka katika baridi kali. Tulikuwa kwenye saa 10:30 magharibi shengia hivi tunarudi, tunakwenda tunapandishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala nini dakika mpaka wakati wa kipwa saa 10, saa 10 no, sasa kwanza saa 7 na dakika 40 na ngapi 50 hapa kwetu Belgium mfano, ndio alfajiri inaanza, siamu inaanzia hapo, tunakwenda masaa 20 mpaka magharibi ni saa 4 za usiku. Tell me, tafadhali niambieni, tutafasiri hii ibada ya siyam hapa au huko Sweden na zaidi ya Sweden kule juu ya kabisa kwenye barafu zile, au kule south kule pembeni ya Australia kwenye ile continent nyingine kule, tutachukua sawa sawa sisi yote muda mida yetu ambapo haikubaliani itakuwa namna moja. Ndio maana katika taarifa, katika tafsiri, katika nini lazima kuongeza. Mimi nikakumbuka nikasema wacha niweke neno linasema min tului alfajri ila ghurubi shamsi fi almantiqati alkhat alistiwai. Hii alfajiri mpaka magharibi tuchukue katika eneo la inaitwa sijui hapa naomba mnisaidie jamani, ule msitari unaogawa ardhi vipande viwili juu na chini, kwa Kifaransa tunaita nini? Equateur, na Kifaransa na Kiingereza kinagusana napo ikweta. Tunakwenda pale pale Kiingereza tena ikweta, sawa, ni kama autokari gari tunakubalia kuchukua kwa Waingereza. Ikweta pale ni tofauti na ukipanda juu au ukishuka chini kwa masaa kabisa. Haya, naomba hapa munisaidie, wale wa kule juu tuwape taarifa gani na wale wa kule chini kabisa kule tuwape taarifa gani? Tuwasaidie nini? Shukran, shukran. Tuwasaidie nini? Dakika 3 zimebaki hapa, naona niishie hapa kwanza. Tutoe na dakika 3 hizi kwa ajili ya kubadilishana.
Mimi sijui nisemeje, nyinyi nisaidieni, maulama wangu hapa naona kina kaka na dada, andika au sema, fungua mic. Tumebaki na dakika 3. Nimeuliza wale mlioko Sweden juu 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 ya Sweden kule na Norway, na wale wako Australia chini chini, hawako karibu hapa katikati. Kama nchi nyingi sana zinatofautiana kidogo tu, mashariki na magharibi na kusini na kaskazini. Hapa katika ule mstari wa katikati unaogawa ardhi, kila ukipanda juu unaongeza, kila ukishuka chini unapunguza time. Sasa siamu ya mwezi wa Ramadhani kwa watu watakaokuwa kule juu na wale wako kule chini, muda wao wa kuanza kufunga ni upi na muda wao wa kufungua ni upi? Karibuni.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa barakatuh.
Muda wetu wa mwisho wa kula daku itakuwa saa 11.
Kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi ni saa 10, saa 11 inakosa, lakini katika Ramadhani itakuwa ni saa 11 na madakika.
wa juu yako wewe uko Sweden eh?
E, niko shule, niko juu, niko kule Mnoro. Alafu tunafuturu kwenye muda wa saa 10 na madakika.
Juu juu juu. Hivi sasa mtafuturu saa 10.
Hivi tunafuturu saa 9 dakika 49.
Jua lenu ni lipi? Linawaka vipi huko?
Linawaka hata mchana, lakini ndani yake kuna baridi kali.
Yaani mnapokwenda kufuturu wakati wa kipwa, mnafuturu jua hakuna,
Jua linakuwa limeshazama.
usiku bado. Lakini
E, usiku bado jua linakuwa limeshazama kwa sababu tu kipindi cha winter time, lakini kwenye kipindi cha summer time jua halizami.
siamu itakuwaje? Mnafanyaje huko? Hebu tupeni habari
Tunafunga, tunafuturu saa 5 za usiku ama saa 4 za usiku.
kabla ya jua kuzama,
Jua linakuwa limezama, tunakadiria limezama, lakini ndio hivyo tena, tunakula, tunabugia tu.
mnakadiria tu. Haya, nani mwingine anaishi kule Australia chini chini? Naam, mimi napenda kufunga nikiwa hapa Denmark. Hata kama endelea, sijamaliza kusoma. Wacha kidogo hayo maneno yako, maana pengine yanaweza kutusaidia. Kwa nini unafunga ukiwa Denmark, huwezi kupenda kufunga ukiwa Afrika? Darasa letu sio la mawaidha tu, ni kubadilishana. Wapo hapa na waona wengine wa juu kabisa, wale wa Australia ndio sioni, lakini time zao ngumu sana kukutana na zetu hapa. Kwa hiyo tunakutania kwenye nini? Kwenye kwamba hatuwezi kutafsiri naam, kwa sababu hali ya hewa ni nzuri. Unaona? Kwa hiyo ukikutwa kule kulikuwa na hewa mbaya, hewa mbaya ni vipi? Hebu tuambie hewa yako ikiwa mbaya inakuwa vipi? Naam. Hebu tujibu basi, chukua maiki, kwa sababu ukiandika unachukua muda na muda umetuishia. Aha, hakuna jua. Hakuna jua kali. Yaani ule wakati wa sama ule jua kali hakuna tena huko kwenu. Hapo naona ni Denmark hapa. Ala kule hali tunatoa tu kwa ufupi kwamba insha Allah tabaraka wa taala tutaendelea kufafanua haya wiki ijayo. Sio kama Afrika. Shukran. Naam, tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tufahamu Uislamu wake, tutafute ilmu, tuzingatie, tubakie nayo, tuweze kutimiza ibada zake kama alivyotutaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na naam, Al-Harun, dakika sekunde moja tu bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni mzee. Wa alaikum salam wa barakatuh. Ehe.
Mimi hii napenda nikumbushe tu kwa katika Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika saini zake kwa yeye ndiye mwenye kuingiza usiku katika mchana na mwenye kuingiza mchana katika usiku.
Naam. Naam. Ehe. Tayeb.
Hiyo inapofika jua likakuchwa, jua huwa linachomoza wakati mwingine kama saa 9 hapa.
Naam. Aha.
Kama saa 9.
Wapi hapo? Wapi hapo? Wapi hapo?
Mimi nipo UK.
Hapo ni karibu. Lakini labda ni kule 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 juu juu ice kama nini sio wanaita.
Wakati wa sama unazungumzia.
Okay, hiyo ni sote hapa katika sama tunahangaika hangaika na masaa yanakuwa saa zinakuwa nyingi.
Na
Naam.
sasa na wakati wa winter
Naam.
ndo kama juzi tu hapa saa 1 kasorobo tulikuwa tunasali alfajiri jamaa saa 1.
Naam.
Kwa hiyo saa 1 kasorobo unaweza kula daku.
Umeona?
Kwa hiyo
Watu watafutie sasa fatwa wale wana miezi 6 ya jua, miezi 6 ya baridi, kiza. Wapo, nilishaona nini habari hapa kwenye televisheni, wameenda kule juu kabisa, wanavaa ngozi zile za, wanapasha maji kwa mabarafu, yani watu wako katika baridi tu, ni barafu, hakuna jani. Ndio wale unasikia miezi 6 jua, miezi 6 kiza. Tutawasaidia vipi? Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ya Allah, tusaidie tukushukuru, tusaidie tukutaje sana, tukudhukuru sana, tusaidie ya Rabbi tukuabudu vizuri, ibada nzuri nyingi. Tujalie sala zetu ziwe zimepokelewa, ziwe zimefatana na tauhidi na upokee wako ya Rabbul Alamin. Tujalie sala zetu na siamu zetu na zaka zetu na hija zetu ziwe zimepokelewa, zimefatana na wema na ukweli na ikhlasi. Na utujalie duniani ya Rabbi mema, tujalie kaburini starehe, na utujalie baada ya kufa na kufufuliwa huko peponi katika rehema zako na neema zako. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, wiki ijayo tutatazama namna ya kuweza kubadilisha muda, sababu nyakati za muda wa sala ziko zinakwenda zinabadilika. Inshallah, shukran.
Kwa hiyo ni saa moja.
Tutatazama kutokana na hali ya watu wote, tuta balance inshallah.
Haya.
Shukran.